Haki ya mtu mbaya sana, msile haki za watu. Mkae mule mahaki za watu si vizuri. He. Picha ukitaka kuona picha nisome mimi, nisome mimi. Haki za watu msile, msile haki za watu ndugu zangu.
Brother, kuna nani babu? Nasikia fujo fujo tu mimi. Shida nini?
Haki ya mtu ndugu yangu, watu wasile DHULMA, DHULMA mbaya, DHULMA. Hata nyinyi watu wa scrape msile DHULMA, DHULMA mbaya ndugu zanguni.
Ama kweli. Ama kweli ya maisha na wenyewe. Na mwenyewe ni Mungu. Jamaa alikuwa jabali, jamaa alikuwa ni hatuna haja kusema mingi. Mungu atamsaidia inshallah.
Ahlan Ali.
Aksam.
Salamu alaikum brother.
Salam, niambie.
Vipi hali?
Pola.
Mambo fresh?
Alhamdulillah.
Shwari kabisa.
Safi vipi bro?
Wallahi fresh kabisa. Vipi?
Safi.
John. Ndugu yangu napata habari bana mitaani huko nasikia da. Ndugu yetu Ali bana shaanza kupagawa, piga mafujo mitaani. Nani brother? Alafu nakuona wallahi katika hali hiyo sijakuona naye. Leo ndo mwanzo bana. Ilikuwaje kuwaje ndugu yangu?
Alhamdulillah. Mimi ile kwa watu kusema kwamba napagawa napiga fujo ni uchungu ambao nausikia. Yaani natamani wenzangu wasifike ile hadhi mimi niliyofikia.
Kabisa.
Ama kweli kwenye ulimwengu hakuna kitu, hakuna lolote. Hakuna mtu aweza fanya lolote akasalimika, ni afanye la makosa kisha salimike, hakuna.
Kweli kweli.
Tena kisa tena cha kula haki ya mtu.
Kabisa hiyo ndo huwezi kabisa kufaulu.
Haki ya mtu ni mbaya ndugu yangu. Hata ukaiona shilingi 10 ya mwenzako imeanguka, ndugu yangu, mwambie mwenzako bwana, shilingi 10 yako hiyo, basi na Mungu atakubariki kwa vile ulivyokinai.
Kabisa.
Lakini ukimwacha aondoke, uikanyage, uichukue, basi Mungu wallahi atakupiga kichapo ambacho hutakisahau maishani mwako. Mimi ndugu yangu nilipata mtihani, nilikuwa mbabe, nilikuwa najisikia, nilikuwa najiona na nguvu, kawa nawapora watu pesa, nawachukulia watu simu, naenda madukani nachukua samaki kwa nguvu, najiona mimi ndio kila kitu.
Eh.
Huyu ndo ameingiliana kwenye timing yangu,
Yule huyu sasa hata mimi pia nilikuwa nishazungumza naye kitambo sana, lakini sasa umuhimu yeye wazazi hawaangalii, sisi ndio twaitwa katika mikao kila siku, lakini ni vijana tu wa siku hizi.
huyu ameingiliana kwenye timing. Chief mwenyewe huyu ni chief. Chief.
Ngoja kidogo, ngoja nazungumza na simu. Basi tutazungumza. Okay. Asalamu alaykum. Oh, na tutazungumza na simu makelele.
Salam chief. Chief.
Mimi najua ni raha umeniona vipi?
Uko strong.
Alqawi.
Kawi, nakuaje?
Fresh.
Naona vitu vya kikweli hivi.
Mwanangu, naichukua mwenyewe Dubai Mall pale, Dubai Mall, hiyo ndio mall kubwa.
Wacha. Tena nasikia jamaa sema bwana chief bwana ni mtu wa kumechi, wa kumechi.
Angalia huku chini.
Naona ngoma uzipiga fresh. Hebu pete.
Hii yaitwa Aqiq Suleimani.
Hakiki Suleimani.
Hii ilivaliwa na Ertugrul. Ushaiona ile movie ile ya Kiturki?
Ituguru.
Basi kidogo nataka kutuma email kidogo.
Ituguru, Ituguru. Wajua watu wengi nasikia watakufanana na Ituguru. Sasa na hii ninamechisha, umeona?
Na.
Sasa nikiwaambia jamaa kwamba mimi pia ninamechisha, watu wenyewe wataniambia umemwigiza Yusuf. Sasa utapata sifa wewe.
Lakini si uko na ile simu, ngoja nitakuletea cover, ngoja nitakuletea cover.
Wewe utapata sifa. Alafu na hii nikipiga watu wataniambia angalia Ali uko wewe kama Ituguru. Nini babu?
Sasa angalia Ali, mimi wewe jamaa.
Sasa angalia mimi hapa mtaani hufanya mambo ninavyotaka mimi.
Sasa utakavyo wewe.
Sasa wacha nikatumie, alafu hoja mimi sizungumzi sana.
Angalia. Angalia wewe. Sasa ulete hivyo vifaa na wewe shekhe.
Nataka umama pe mwai.
Angalia, leta bwana. Angalia hii Mombasa.
Mimi nakuachia Mungu tu. Wewe fanya vyovyote na ubabe na unini. Akina Karuni wa umma huu na akina Firaun. Ulaaniwe hata wewe. Vitu natoka na subhanallah.
Ala, mzaji samaki.
Ala, niambie, mambo mazuri.
Mambo vipi?
Chonjo brother, karibu.
Safi kabisa. Mambo kuli?
Niambie, nikupimie gani? Samaki kuli leo.
Wa leo.
Ah, safi.
Manake msio mkaleta mambo yenu hapo, kufika kule wewe nuka nini?
Ah, wapi? Vitu vimeingia leo hivi.
Uko sawa lakini. Ngapi ngapi uza?
Kilo 400.
Pime kilo 3.
Kilo 3.
Tatu itakuwa sawa.
Basi hao walikuwa ninapimia mtu sasa hivi.
Nipimie kilo 3, wewe mtu mpaka aje? Mimi nishafika. Yeye mpaka aje? Pimie kilo 3.
Pimia brother.
Sione kile juu juu, weka kwenye mizani babu nione kilo 3.
Ah, nilikuwa nishapima.
Nataka kuona mwenyewe kilo 3. Alafu hizi design wao wachukua wapi hizi? Pimie, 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 pimie. Kampate vitu kama hivi ndio fresh. Pimie kilo 3.
Tayari.
Tia nifungie, fungie.
Samaki wazuri hawa wameingia leo hawa kutoka Amu.
Ehe. Naona.
Vitu fresh fresh. Hatuuzi vitu vya kubahatisha brother.
Lakini kwa watu wengine ni walalamika.
Nasemaje?
Wewe nifungie kwanza.
Apite basi imeisha. Brother, uko sawa tu hapa hivi. Itakuwa
Aha. Itakuwa.
oye brother, oye. Hujanilipa.
Wataka nichukue tena kilo 2? Iwe kilo 5 yote?
Hujanilipa sasa.
Au utajua mwenyewe. Mkango, mkango. Changu safi kabisa. Changu safi kabisa. Kichangu alivyokuwa kubwa. Hata niuliza mimi pesa, pesa. Pesa? Kuna cha pesa hapo. Kuna pesa, kuna pesaga. Tunakula samaki kwa raha zetu. Na hakuna mtu yoyote atatufanya lolote. Lolote. Akija hapa sio pesa pesa, nitamrudisha vibaya yule. Hatuamini. Tunakula changu sahihi. Tunakula changu. Badal magharib tunakanga tafi. Baada tafi tunakanga wale wengine, hata sijui itwaje, samaki vyekundu vyekundu. Tuna mpango wote. Inaina noma. Sasa tunapiga changu hapa hivi. Fresh. Salala.
Ali, una shida gani leo?
Shida yangu dokta ni kidole.
Mhm. Naam.
Nilichukua samaki nikaenda naye nyumbani, nikampara akanidunga.
Mhm.
Basi nilidharau, lakini sasa naona chazidi kuuma na naona kama kimetoa harufu.
Mhm. Mhm. Okay. Sasa tutakiangalia kwanza ndo tujue kina shida gani, eh? Kulingana na ninavyokiona hii kidole kinazidi kuoza, itabidi kikatwe hapa ili kipone kwa haraka. Sawa sawa. Sawa.
Sasa tutaenda pale kwa theater alafu tutakikata. Sawa sawa.
Sawa.
Sasa Ali, kulingana na ripoti za laboratory, itabidi huu mkono uendelee kukatwa. Utaukata sehemu ya juu kulingana na unavyoendelea kuoza, eh? Kubaliana na hiyo?
Dokta, sasa iko mikono yangu iko kama samaki sasa ikatwa katwa tu mara katwa hapa mara katwa hapa dokta.
Naam.
Hakuna weza kitu kingine weza mkafanya mkono wangu ukabakia dokta.
Vile sumu ishaingia ndani, ishapita mahali ambapo tulikata, ni vizuri tukate ili isiendelee kusambaa kwa mwili. Sawa sawa.
Ah, itafanyaje? Ah, sawa dokta, ina shida.
Okay, sasa utasaini hapa kwa ishara kwamba umekubaliana na hayo.
Mambo muona nyifanyeni.
Haya, tutaelekea theater ili
Makosa.
Hii hali nilionayo sasa hii ni adhabu na ni zile za watu kwa kuniombea Mungu. Na Mungu nafikiri alimwambia Mtume, dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia kwake.
Haina pazia kabisa, kweli kweli kabisa.
Sasa ndipo pale ninapotembea nawaambia ndugu zangu, mkiona kitu cha mtu msile, msichukue. Afadhali ubaki na njaa, lakini mwenyewe umuone kitu chake.
Kabisa, wala pia usidhulumu watu. Subhanallah.
Wallahi.
Haki ya mtu kweli ni chungu.
Mimi sasa nawatafuta wale watu niliowadhulumu, nawatafuta niwaombe msamaha.
Kweli hilo ndo takuwa jambo la maana kabisa.
Sijui wako wapi wa watu.
Kabla hujaenda mbele za Mungu, utakana watafute na ulete toba kwa Allah sana tena sana. Sababu mpaka mtihani wako kukupata ni Allah pia kakupenda, ukapata mtihani uli urudi nyuma. Subhanallah. Nakupa pole tu ndugu yangu.
Inshallah.
Allah akusalishie kila kitu inshallah.
Inshallah nifikishie message kwa kila mwenzangu, kila utakayemwona, kila rafiki yangu.
Inshallah.
Waambie haki ya mtu, watu wasile haki za watu. Fadhali uombe kuliko kuchukua kwa mabavu.
Kweli
Hakuna mwenye nguvu kama Mungu. Mungu ndo mwenye nguvu.
kabisa.
Sisi ni hadaa za dunia tu, tujidanganya. Lakini inshallah ndugu yangu, shukrani kwa kunitembelea inshallah.
Inshallah. Shukran brother, mimi acha nifike kazini kidogo, nilikuwa naenda kuangalia riziki inshallah.
Inshallah, inshallah ndugu yangu. Mungu akupe riziki halali inshallah.
Inshallah. Inshallah, shukran.
Hai, karibu.
Haya.
Subhanallah.
Allah tabaraka wa taala tuambia, enyi waja wangu, hakika yangu mimi nimeiharamisha dhulma juu yangu mimi, kwangu mimi si dhulumu, na nimejalia vile vile dhulma kwenu nyinyi ni haramu, basi musidhulumu wala musidhulumiane. Lakini leo kuna watu hukosa haki zao kwa kudhulumiwa, kuna watu hunyang'anywa. Utakuta mtu huenda dukani ama kaenda kwa buchari ya nyama ama ya samaki, na akasimama akakwambia pima. Akipima huweza kukudhulumu kwa kujua amekudhulumu, akashika ndia akaenda zake, na huna chochote la kumfanya kwa kuwa yeye ni bonsama, yeye ana nguvu. Na vile vile isitoshe, huweza kukudhulumu usifahamu kama umedhulumiwa, ni kwamba hukwambia mpimia, akakufanyia ubaranganya ukaghafilika wewe, akashika njia akaenda zake. Lakini ni kwamba vovote takavyokuwa, kama una nguvu, kama una cheo, kama una madaraka, kama una pesa, fahamu ya kwamba dhulma kwa Mungu siku ya Kiyama ni jambo ambalo kwamba ni la giza. Hakuna giza kubwa siku ya Kiyama kama giza la dhulma kwenye mtu kumdhulumu mwendani wake na mtu kwenye kumdhulumu mwenzake. Lakini utakuta ya kwamba watu hudhulumu, lakini nkusahau ya kwamba dua ya mwenye kudhulumiwa haina pazia kati yake na Allah tabaraka wa taala. Ndipo mmoja akasema, la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira fadhulmu akhiruhu yaatika binnadami tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu yadu alayka wa ainullahi lam tanami. Yani la tadhlimanna idha ma kunta muqtadira, sidhulumu kijiona una nguvu waweza kudhulumu. Fadhulmu akhiruhu yatika binnadami, dhulma mwisho wake itakuletea wewe majuto na hasara kwenye kwako kujuta. Tanamu ainaka walmadhlumu muntabihu, yatalala macho yako na mwenye kudhulumiwa amekodoa macho. Yadu alaika wa ainullahi lam tanami, anakuwapiza na kuombea maapizo kwa Mola, na jito la Mungu halilali, la taakhudhuhu sinatun wala naum. Ina maana utalipwa kwa kule kumdhulumu mwendani wako na kwa kule kutaka kumtia kwenye hasara na babaiko mwenzako. Dhulma haifai watu kudhulumiana, licha mtu kwenye kumdhulumu Muislamu, hata kafiri ukimdhulumu ni haramu. Hata kafiri ambaye kwamba si Muislamu, ukiwa na uyakini kwamba huyu si Muislamu, ukisimama ukimshikia kisu na ukisimama ukimshikia upanga, ukitaka kumpiga na kumwambia lete na kumnyang'anya alichonacho, kwa Mungu aandikiwa madhambi hata kama si Muislamu. Vipi na kaifu kwa Muislamu? Ina maana ya kwamba dhulma kwa nafsi zake Ama dhulma kwa sampuli zake, dhulma haifai. Dhulma ya mtu kumdhulumu mwendani wake na dhulma ya hata mwanadamu kwenye kuidhulumu mwenyewe, Mola wake pia haruhusu hilo.